Karibu katika Ikulu wiki hii. Ni muhtasari wa matukio yaliyofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia tarehe 27 Aprili hadi tarehe 3 Mei mwaka huu 2026. Wiki hii inaangazia kuboresha mazingira ya kazi, maslahi na ustawi wa wafanyakazi nchini na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tarehe 1 Mei mwaka 2026, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshiriki kilele cha maadhimisho ya Siku ya Wafanyakazi Duniani Mei Mosi, zilizofanyika kitaifa mkoani Njombe, yaliyobeba kauli mbiu "Kazi zenye staha ni nguzo imara kwa maendeleo endelevu katika utekelezaji wa Dira ya Taifa 2050". Rais Dr. Samia ametambua mchango mkubwa na umuhimu wa wafanyakazi katika uchumi wa nchi na maendeleo ya taifa, na kuongeza kuwa serikali itaendelea kuboresha mazingira ya kazi, maslahi na ustawi wa wafanyakazi nchini kadiri uchumi utakavyoimarika. Na tarehe 3 Mei mwaka 2026, Rais Dr. Samia amempokea Ikulu jijini Dar es Salaam Rais wa Jamhuri ya Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame aliyewasili nchini kwa ziara ya kikazi ya siku moja. Rais Dr. Samia amesema biashara kati ya Tanzania na Rwanda imeendelea kukua na kufikia thamani ya shilingi bilioni 644 mwaka 2025. Amesema kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 2026, Mamlaka ya Uwekezaji Tanzania imesajili miradi 42 ya uwekezaji kutoka Rwanda yenye thamani ya dola za Marekani milioni 325.5 iliyozalisha ajira 2225 kwa Watanzania. Ni hayo tu tuliyokukusanyia kwa sasa. Ungana nasi tena juma lijalo kwa muhtasari mwingine wa Ikulu wiki hii.